Hamas wanalaumiwa sasa, hawakutokea wala hawakutuma mwakilishi katika mazungumzo haya. Wanastahili lawama hizi?
Sidhani kama wanastahili. Nadhani Netanyahu anatakiwa ajiulize kuwa mbona yeye ndio analaumiwa zaidi, kwa sababu kwenye hili Hamas wanaweza wakajitoa, kwa sababu walichosema Hamas ni kuwa kama mazungumzo ya mwisho ambayo yalizungumzwa mwezi wa 5 ambayo aliyatoa Biden kama unakumbuka, na Biden akasema haya ni mazungumzo kwa niaba ya serikali ya Israel kama unakumbuka. Baraza la Usalama likakaa kupitia kifungu kimoja kimoja na wakapitisha ule mkataba. Waliupitisha kwa kura 14 kwa moja ambayo absent ilikuwa ya Urusi. Hamas wanachotaka, wanasema kama shida ni mazungumzo, twendeni tukachukue yale ambayo tayari yako ready. Kwa nini tunaenda kuanzisha mazungumzo mapya? Wanachodai kuwa Netanyahu anatumia kuanzisha mazungumzo mapya kwa kununua muda. Israel wamekuwa na tabia moja hivi, hasa ni wawakilishi wa Netanyahu. Wanaleta maafisa wao kwenye mazungumzo kama watatu wanne Doha. Mnapofikia mazungumzo wanasema tutakutana Jumatano Cairo. Cairo wanakuletea wengine, hawaji wale. Wale wanakuja, mnaanza upya.
Kwa hiyo mnakuwa kama mnaanza mazungumzo mapya
Mnaanza upya kucheza na muda. Kwa hiyo Hamas walichokisema ni hiki kuwa huyu ndio anayehada. Kitu kimoja ambacho ni shida ni moja tu kuwa vyombo vya magharibi vyote vinachukua maneno ya magharibi, havitaki kuzungumza upande wa pili nini shida. Lakini ukitazama shida, nenda kamsikilize waziri mkuu wa zamani Yair Lapid, jana alikuwa akiongea, anasema Netanyahu anahujumu mazungumzo. Yair Lapid huyo anasema Netanyahu anahujumu mazungumzo, kitu ambacho
ambaye ameshaiongoza Israel.
ambaye ameshakuwa waziri mkuu. Lakini wiki iliyopita waziri mkuu mwingine Ehud Barak aliyezungumza maneno hayo hayo kuwa hatma ya wafungwa na mateka wanaohujumu haya mazungumzo ni Netanyahu. Lakini waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant na mizozo yake na Netanyahu, kwa sababu alimwambia Netanyahu kuwa hakuna hayo malengo unayoyataka. Unakumbuka wiki mbili zilizopita mpaka ilikuwa tishio la kumfukuza kazi. Alizungumza kuwa tunashindwa kufikia makubaliano kwa, tena alitamka kwa neno kwa kile kitu kinaitwa ujinga kuhusu kushinda vita, kitu ambacho hakiwezekani. Alisema huwezi kuimaliza kitu kinaitwa Hamas, ni ideology. Alizungumza. Sasa vyombo vya magharibi havichukui vitu halisi, vinalazimisha kuchukua vitu. Fikiria Blinken anakwenda mara ya 9 hii. Mara ya mwisho Blinken anaondoka anasema kuwa Hamas wamekwamisha mazungumzo, wakati Hamas waliletewa proposal, yani waliletewa ule mkataba mezani, huwa hapa. Hamas wakauliza huu ndio wenu, ndio wetu. Wakapitia vifungu vyote sawa, hakuna walichokirekebisha, wakasema tumeukubali. Netanyahu akaukataa.
Sawa, huyu Blinken tutakuja kumwangalia hapo baadaye kidogo, lakini tatizo ni Netanyahu mwenyewe ama nchi yake kwenye kumaliza vita hivi?
Tatizo ni Netanyahu, sio nchi. Juu ya asilimia 65 mpaka 70 ya Waisraeli wanataka makubaliano. Juu ya asilimia 65 mpaka 70 ya Israeli ya ndani, raia wa Israeli wanataka makubaliano. Netanyahu na washirika wake wa right wing ndio hawawezi kufikia makubaliano, kwa sababu haya makubaliano ya kumaliza vita ni ishara ya kumaliza utawala wa Netanyahu, yani ni mwisho wa Netanyahu. Kwa hiyo uwepo wa Israeli active kwenye vita ni uwepo wa Netanyahu kwenye uongozi
madarakani.
Na sasa kwa Blinken, japo Madege alisema tutamzungumzia baadaye, amezuru mara kadhaa, umesema hapo mara 9, lakini zote hizo hakuna dalili ya kusitishwa kwa mapigano. Hii ndio kusema kama ulivyosema awali kwamba wanacheza na muda ama wanapoteza muda ama kuna kitu kingine kimejificha ndani yake hapo.
Kuna vitu viwili au vitatu kwa pamoja. Demokrati kama demokrati wanataka ufikiwe makubaliano demokrati kwa sababu ya uchaguzi. Ni miezi michache tu imebaki, miwili kwenda mitatu, waende kwenye uchaguzi. Kwa hiyo demokrati, vita, uwepo wa vita unawaathiri wao kwenye uchaguzi. Kwa hiyo wao wanataka kufikia makubaliano. Upande wa pili, Republican hawataki hicho kitokee kwa sababu hiki kitakwenda kuwapa ushindi wa mezani hawa wengine. Sasa wanafanyaje? Wiki iliyopita kulikuwa kuna mazungumzo ya simu yaliyoripotiwa na vyombo vya habari vya ndani vya Israeli kati ya Trump na Netanyahu, lakini Netanyahu alikanusha.
Na vyombo vya habari vilikanusha pia vingine, lakini vyombo vya habari vya ndani vya Israel na Bwana Trump alikanusha mwenyewe kuwa hatukuzungumza, na Netanyahu akasema hatukuzungumza, lakini vyombo vya ndani vya Israel vilikiri kulikuwa kuna mazungumzo ya kati ya Trump na Netanyahu. Kwa nini anakataa? Ni kwa sababu chukua wakati Netanyahu ametoka Marekani kuhutubia Congress, wiki mbili zimepita au wiki tatu. Katika kitu alichokisema, alisema kuwa Israel haiwezi ikarejesha uhusiano wake na Saudi Arabia mpaka Trump akae ofisini. Kariri maneno yangu, Trump akae Kitendo cha kurudisha uhusiano kati ya Israeli na Saudi Arabia ni turufu kwa Demokrati kushinda.
ofisini.
Demokrati ambao hawapatani na Netanyahu. Yaani huu mchezo unachezwa na nchi tatu: Saudi Arabia, Republican na Netanyahu. Kwa sababu utawala wa Biden sio utawala mzuri kwa ufalme wa Saudia. Mohammed bin Salman ni chaguzi la Trump kumwondoa Mohammed bin Naif kwenye nafasi ya Crown Prince, kwa sababu huyu Mohammed bin Salman hakuwa mrithi wa ufalme. Mrithi wa ufalme alikuwa ni Mohammed bin Naif. Lakini nani alimfanya amtoe yule? Ni ziara ya kwake aliyokutana na Trump mwaka 2016. Simu ikapigwa. Mfalme Salmani akamwondoa Mohammed bin Naif akamweka Mohammed bin Salman. Nadhani unakumbuka hilo. Sasa Saudi Arabia, Netanyahu na Trump wanaocheza mchezo vizuri kuhakikisha hili halipitiki, kwa sababu kuwapa ushindi Demokrati ambao hawakuutafuta, kwa sababu kinachoenda kuingiza Saudi Arabia hapa ni mkataba wa Abraham. Asili ya mkataba wa Abraham ni wa Trump uliomleta Imarati, Bahrain na nchi zingine za Kiarabu kuitambua Israeli. Sasa unaenda kumpa ushindi ambaye atakuja kukudhuru. Hawataki Demokrati aingie pale. Ndio maana nakwambia hapa hivi katikati kuna picha linaendelea. Kilichopo hivi sasa ni hofu ya kulipiza kisasi ya Iran na Hezbollah pekee ndio inachofanya kuonekane kuna mazungumzo yanaendelea.
Kwa maana nyingine, Rahbi, kwamba vita hivi vinaweza vikakoma au vikamalizwa baada tu ya uchaguzi huu wa Marekani mwezi Novemba.
Inategemea nani atakwenda ofisini. Kama watarudi wa Demokrati, bado tunaweza tukashuhudia tena vita ikaendelea kwa muda. Hapo sasa watu wanashindwa kuelewa, wanahisi kuwa Demokrati wanapenda vita. No, sio kuwa Demokrati wanapenda vita. Kinachotokea ni Netanyahu kujilinda dhidi ya mashtaka yake. Tangu mwaka 2019 Netanyahu ana mashtaka zaidi ya 4 ya kesi mbaya ndani ya Israeli. Hizi kesi zilikuwa zinaendelea kabla ya Oktoba 7. Ilipofika Oktoba 7 nchi ikaingia kwenye vita, zile kesi zote zikastop. Kuwa ndani ya Israeli hakuna kesi ya Netanyahu inaunguruma kwa sababu yuko vitani. Sawa? Na ndani ya Israeli hatujadili siasa, tunajadili vita hivi sasa. Sasa kumaliza vita kati ya Gaza na Israeli kunaleta utulivu wa kisiasa. Tukileta utulivu wa kisiasa tunakuja kujadili siasa. Wakati wa kujadili siasa tunamuuliza Netanyahu, Oktoba 7 ilitokea nini? Tunarudisha zile kesi, tunaanza kuzipangia tarehe. Nani anataka kurudi hapo? Ndio maana nakwambia Netanyahu ametafuna ng'ombe mzima, kabaki mkia. Ni miezi 11, anacheza ndani ya miezi miwili. Hata kama makubaliano yatafikiwa, kariri maneno yangu Madege, hata kama makubaliano yatafikiwa atayavuruga kwa muda mchache. Ndio maana kuna lazimishwa kuwekwa kifungu kuwa Israeli ataruhusiwa kurudi wakati wowote kwenye vita. Hicho ni kifungu ambacho Netanyahu atakuja kukitumia. Hatosubiri Hamas waharibu, ila anaweza akawatengeneza Hamas wake baada ya kuhisi tena kuna tishio lingine la ndani ili aweze kurudi kwenye vita. Kwa hiyo kama kungekuwa na waziri mkuu yoyote mwingine ndani ya Israeli, hili lingekuwa limekwisha. Lakini
Kwa maana hiyo, na ambacho nataka kuuliza kwamba kwa vita hivi ama mgogoro huu ambao unaendelea, huo ni mwisho wake?
Mwisho wa kumaliza kwenye makaratasi, Sauda, anakuwa kashindwa Israeli. Sijui uelewe. Hamas wakati walivyoteka kuchukua mateka, cha kwanza walisema kuwa tunataka mazungumzo, mazungumzo ambayo mkomeshe mauaji, kwa sababu kabla ya Oktoba, unajua watu wanaianzia story Oktoba 7. Serikali ya Netanyahu mpaka inaanzisha vita Oktoba 7 ilikuwa na miezi 11 madarakani. Katika miezi 11 Wapalestina 280 walikuwa wameshauawa na Wapalestina 5700 walikuwa magerezani. Hilo lieleweke. Wale Hamas wakaanzisha kuteka ili tubadilishane kati ya wale 5700 mliowashikilia ili tuwape hawa wenu. Kilichotokea, Hamas wakasema njoni kwenye meza, Tunataka wa kwetu tuwape wa kwenu. Israel wakasema hapana, tutapigana na nyinyi kuhakikisha tunaangamiza Hamas na tunaokoa mateka. Kwa hiyo wakati imeanza ground invasion ilikuwa na malengo mawili: kumaliza Hamas, kuokoa mateka. Hakuna kilichofikiwa hata kwa 10%. Unaenda kwenye meza kusaini kumaliza vita, nani kashinda? Yule aliyekuvuta mwanzo. Yeye alitaka hicho hicho, hajabadilisha. Nilitaka mazungumzo, yeye hajabadilisha. Sasa Netanyahu yuko tayari kukubali kushindwa? Manake hata hili kusaini mkataba wa kumaliza vita bado ndani ya Israeli watamhoji kuwa kwa nini ulipeleka nchi vitani? Kama tunahesabu wanajeshi zaidi ya 680 wameuawa, kwa nini ulikwenda? Halafu mwisho umekwenda kusaini na malengo
Na kumbe mazungumzo ilikuwepo
na njia ya mazungumzo ilikuwepo na malengo hujatimiza, kwa sababu ulichotuahidi hamna kimoja umetimiza. Sijui umeona vile.
Basi tunakushukuru Rahby, mjadala huu ni mpana.